Imani kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa nimesimama na baadhi ya mayatima walioko katika Markaz Tauhid iliyoko Rabai Bondora. Nimekuja mimi hapa kuja kuwafikishia amana ya chakula. Na ndugu zangu mnaotoa amana, ni kweli Mwenyezi Mungu na Allah Tabaraka wa Taala amedhamini kwenye kuwapatia waja wake riziki. Leo mimi kufika hapa ilikuwa safari ni sehemu nyingine, lakini kwa ilhamu ya Mungu akaniingiza hapa kwanza kuwatembelea mayatima kama hawa. Kwenye kuwatizama hali yao nimesikitika sana. Tumeingia hapa wakati wa saa 7, wakati wa kula lunch. Kwenye video yetu mwaona kwamba sima inaopikwa ni sima ambayo kwamba ama ugali ambao kwamba ni kidogo sana, na watoto hawa mayatima hawawezi kushiba kwa chakula kama kile. Na nikiangalia ndani na kuuliza ndani, hakuna namna nyingine, bali sitoshe mpaka kuni za kupikia mayatima hawa ilikuwa wamemaliza. Na wakikosa kuni, basi fahamu ya kwamba ni sababu hiyo, wacha kukosa chakula, kuni kikosekana, wao kubakia na njaa na wao kuketi na njaa, bali hata kulala na njaa zao. Ndio maana tumeamua pia kuwanunulia kuni hizi ambazo kwamba zitawapeleka siku kadhaa kwa wao kwenye kupikiwa. Na haya yote yamefanywa na ndugu zetu wapenda kheri walioko Oman. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu kama hawa, na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, na Mwenyezi Mungu awafanyie sahali kwenye mambo yao. Mwenyezi Mungu azinawirishe nyoyo zao. Mwenyezi Mungu ajalie penye uzito afanyie wepesi, kwenye chuki na husda Mwenyezi Mungu atie mapenzi na jito la ruhuma. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Msimamizi wao ameenda shamba, yuko shambani kwa sasa hivi. Ni lipi lilompeleka shambani? Kuwatafutia mboga watoto kama hawa. Sisi tumefanya haya kwa amana ndugu zetu kutoka Oman, bali sitoshe tumewanunulia na kitu kinachoitwa omena kwa wale wanaofahamu omena, ili watoto hawa waweze kula lunch yao ya leo, sima na omena. Hapa Kuna mchele na sima, mafuta uto na maharagwe. Mungu awabariki sana. Namkaribisha mmoja kati ya mayatima aweze kutupa neno la shukurani. Karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sina mengi ya kuzungumza ila kuzirudisha shukrani zote za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata neema kama hii, alhamdulillah. Kwani ilikuwa tumeishiwa kama alivyosema bwana ustadhi, hali ilikuwa mbaya kama alivyosema, lakini kwa neema hii alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Shukran, shukran, shukran. Ni kauli na yatima kwenye kwake kusikitika kwa kusema hali ilikuwa ni nzito, lakini ni kwamba Allah tabaraka wa taala huwa razzaqu dhul quwwatil matin, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa riziki, mwenye nguvu zilizo madhubuti. Ndugu zanguni mlioko Omani na nyinyi mnaosimama sisi na aliyatim, fikiria yatima kuwa na njaa, amana yako loituma umtoe yatima kwenye njaa, ujira wake uko vipi? Ni ujira mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuzidi kusimama na wao ili Mola wetu asimame na sisi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mazidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri una.